Ziendelee kuwa biashara. Lakini nikusihi sana, kama unaipenda ajira yako, kama unataka kuendelea kuwa meneja, utafute mke, kwa sababu sitoruhusu bachelor kama wewe uwepo pale, kwa sababu wapo wazee wa miaka 60 wamesomea mambo ya management na nini na wanawake zao wanataka hizo fursa. Kuna mameneja wa kike. Kwa hiyo kama unaipenda ajira yako ndugu yangu, mwaka ukipinduka uwe tayari bwana, unajulikana kama una mtu, lakini hivi utarudi roster. Kwa hiyo hilo lizingatie, la msingi. Kama yupo afanye official, mambo ya kusema yupo, mna mambo yenu kazi ni kazi hizi, afu zinakuwa sio kazi. Haya moyoni kaka, Zingatia. Kwa hiyo na napokea ni jamani, wadada ambao mmesomea mambo ya management, wewe unaweza toka ni management pia, sio mbaya. Ili tuendelee kuwa basi kama leo inakuwa miogo mingi nini fresh. Lakini nimefurahi kuona umetimiza mwaka mwingine, au sio? Kwa hiyo tuendelee na mapambano yetu, tuendelee kupambana. Najua namna ambavyo huwa unakesha kufanya kazi, unahangaika, au nyoe ndevu, watu wanajua ni fashion, lakini ni mahangaiko ya dunia. Kwa hiyo muombe sana Mungu, ukiendelea kuwepo birthday kama hizi ya mwakani itakuwa bora zaidi ya hii, na shughuli yoyote tu, si tuko sawa, unaelewa?
Sema usije ukamwambia kama nitampa gari. Usimwambie sasa hivi.
Taarifa ya kubadilishwa gari tutaongea baadaye, lakini kama ambavyo umeona sasa hivi hata sehemu ya kufanya birthday upate tabu. Maana sasa hizi ingekuwa Mabibo kule, si kwani tusingekuja tungekabwa, lakini kama hivi sio mbali na barabara Mbezi Beach, kwa sababu Rosta mnajua Stamina Makongo juu, mwingine karibu na Bagamoyo, ungempeleka nani? Tupate mafua sisi. Lakini hivi mpaka rais wa Manzese yupo hapa, Sudi Brown yupo, Maskike na Makongo juu tabu la vumbi balaa, Dogo Janja kaja, Ozu. Bwana, sio mbaya, ndio mafanikio ya ndugu yangu. Kwa hiyo Mr. T Touch T Tenga, producer mkubwa kabisa, ungempeleka kule simple, kaja na mkewe kwa sababu anajua pako salama, lakini kule kwenye ngumu kwenye ngumu msigeleta. Na nafikiri ni birthday yako ya kwanza kwa star kama mimi wa hip hop kuwepo. Kwa hiyo zingatia hilo pia. Ukienda huko unaweza ukashangaa mwakani tuone, sababu tunazingatia pia sehemu za kwenda. Kwa hiyo nikutakie tu maisha mema na marefu. Kuhusiana na zawadi yangu, nimekununulia ng'ombe mdogo mdogo, kwa huyo utakapomfuga, atakapoweza kuzalisha, atakapo nini, utapata vitu vingi sana. Na nimekununulia kava la simu kwa sababu Rema ametoa simu hizi leta kava, kwa hiyo.